Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo kuna tanange lingine kali kabisa kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Simba, mchezo wa Derby ya Kariakoo ambapo unakutanisha miamba wawili kati ya wana Jangwani lakini pia na wana Msimbazi. Yanga nia yao leo ni kutonesha kidonda cha Simba kufungwa mechi mbili. Leo wanakuambia kwamba wanahakikisha Simba anapigwa mechi ya tatu, huku Simba nao wanakuambia kwamba yale magoli manne ambao walimfunga Yanga basi wataendeleza pale pale kwa kumfunga magoli zaidi ya manne. Kila timu wanaweka tambo zao na mashabiki wanaendelea kujaza uwanja wa Mkapa ili mida saa 11 hivi waweze kushuhudia mtanange wa watani wa jadi hapani Yanga na Simba. Mchezo utakuwa ni mkali kabisa, kila timu ina nia ya kutoa alama tatu mara baada ya mchezo huo. Sio Simba sio Yanga, wote wanataka wapate ushindi. Ni kwamba hapa tukiangalia mashabiki wakiendelea kuujaza uwanja huo, kuna baadhi ya wasemaji hapa wanajaribu kuzungumza hili mara lile kabla ya mchezo huo. Lakini pia nikukumbushe kwamba tangia mwaka huu wa 2020 umeanza, Simba na Yanga wamecheza michezo mitatu, ambapo mchezo wa kwanza ambao ulichezeka tarehe 4 ya mwezi wa kwanza, Simba na Yanga walipata draw ya magoli 2-2. Lakini pia mchezo wa pili ambao ulikuwa ni tarehe 8 mwezi wa tatu, Simba na Yanga walipata ushindi wa bao 1-0, na kama unakumbuka goli hilo lilifungwa na mchezaji wao Yanga lakini ambaye kwa sasa yuko Simba, Bernard MORRISON. Lakini pia mchezo mwingine kati ya Simba na Yanga ni mchezo ambao ulichezeka tarehe 12 ya mwezi wa saba ambapo Simba walibuka na ushindi wa magoli 4-1. Je, unahisi matokeo ya leo ya tarehe 7 ya mwezi wa 11 itakuwaje? Hizo ni takwimu za mwaka huu tangia umeanza, na hii itakuwa ni mechi yao ya 4 kati ya Simba lakini pia na Yanga. Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba Sports Club, ameposti picha ya Clatous Chota Chama na chini ameandika ujumbe, anasema hivi: game ya leo kuna mawili tu, aidha Simba amfunge Yanga au Yanga afungwe na Simba. Hapa anamaanisha moja kwa moja lazima Simba mchezo wa leo aweze kushinda dhidi ya Yanga. Ni pia mtangazaji wa EFM anayefahamika kwa jina la Oscar Oscar JR ameposti picha fulani kama inavyoonekana na chini ameweka ujumbe, anasema hivi: hivi kwa nini mashabiki wa Yanga ahadi zao mara nyingi huwa ni kuvua nguo tu endapo watafungwa? Na tukiangalia yule mzee wa Utopolo alisema kwamba kama Simba wataweza kuifunga Yanga basi kuvua nguo zote na kutembea uchi, kitu kama hicho. Lakini pia hakuishia hapo, Oscar Oscar JR akaposti picha nyingine na caption anasema hivi: siku ya leo mida ya chakula cha jioni tutakuwa na story kubwa moja tu kwamba utasikia TFF yote ni Simba. Hapa anamaanisha kwamba leo mchezo wa leo Simba akishinda basi mashabiki wa Yanga wote wataanza kusema TFF yote ni Simba. Je, unahisi ni timu gani itaweza kuibuka kidedea tukiachana na mashabiki kuwa wengi sana kujaza uwanja Mkapa? Share maoni yako kwenye pana comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.